Ruhusa kutoka kwa Mheshimiwa Rais, tulishaanza kampeni. Kwa hiyo kuna nchi nyingine kama 7 hivi nimeongea nazo na wametuahidi kutuunga mkono ambao ziko nje ya SADC. Kwa hiyo tuna kura takriban 23 mpaka leo hii. Kwa hiyo tunazindua kampeni hii tukiwa na mtaji wa nusu ya kura, Waziri. Kwa maana hiyo nafasi yetu ni nzuri na sifa na heshima ya Tanzania itadhihirika katika uchaguzi huu, na diplomasia ya nchi yetu pia ufanisi wake utadhihirika katika uchaguzi huu. Lakini kazi kubwa sana iliyofanyika katika mageuzi na miradi na mipango ya sekta ya afya hapa nchini mwetu pia itatubeba, kwa sababu tunatoa kiongozi mgombea katika nchi ambayo imefanya vizuri katika eneo hili. Kwa hiyo hiyo pia inahesabika kwamba sera, mipango, mifumo ya afya katika nchi yetu ni ya kupigiwa mfano barani Afrika. Kwa hiyo inaaminika kwamba uzoefu na maarifa ambayo Daktari Ndugulile ameyapata akitumika katika sekta hii hapa nchini yatasaidia huko anakoenda kulitumikia bara zima la Afrika. Kwa hiyo tunayo fahari kubwa sana kumtambulisha leo mgombea wetu huyo. Baada ya kusema hayo, tutafanyika Kongo.
Eleza pia tuna mfumo mzuri sana wa kuimarisha huduma za afya ngazi ya msingi kuanzia zahanati, vituo vya afya na hospitali za halmashauri. Kwa tunaamini kabisa kwamba Tanzania itatoa ujuzi, uzoefu na mchango mkubwa sana katika kutunga sera za afya kwa bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Nadhani inatosha. Mgombea ambaye mkurugenzi wa shirika la afya duniani kanda ya Afrika ambaye anamaliza muda wake wa miaka 10 anatoka Botswana, ametoka ukanda wa SADC, lakini pia nchi za Afrika Magharibi walipata. Kwa hiyo sisi ndio mara ya kwanza kusema tuna mgombea kutoka nchi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunaamini kabisa tutashinda katika kinyang'anyiro chetu hiki.
A bad day, but also helpful day. Let me tell you, Honorable Minister, it's a bad day because you have forget Komoro in the map. Komoro is not here, and he is your neighbor, nah? Is your Shimeji. On behalf of ambassadors and high commissioners, would like to thank our minister for that regular meeting with him. It's important. And also, as for the government of Tanzania and our candidate, that Tanzania had made more in Africa. And today is the time to pay the money for you. Like Africa, we are ready, we will support your candidate. And you must be happy than that, because on that month, May, Tanzania make more to create African Union. And soon we'll celebrate here in Tanzania the peace in the Africa, and we'll be with you. And we'll celebrate also African Union with the Ministry of Foreign Affairs from 18 till 25 here in Dar es Salaam. Thank you very much. On that period, everybody will remember the father of the nation, what his dad in Africa. And immediately, they will be back to the candidate for Doctor 14 today. The director of the campaign. Now I speak like Minister of the Health, who take part on that meeting at Brazzaville for African countries.
The experience which I see here in Tanzania, health pyramid, organization for the community against illicit drug, the campaign before the wedding, which I see here in Tanzania, has a place for the next policy in Africa. The health public which you have, I participate here in Dar es Salaam, a committee illicit drug with the ulama, how to preserve the population, the young people today to go to school and against the illicit drug is important to not it on the agenda and how to extend that policy in the Africa. It's my modest contribution for you. And also, don't forget the dialogue between religion and the health. It's full and full successful, and here they are the motor engineering of that, because I participate 3 times on that meeting through the Minister of the Health, Mwinyi Mwalimu at Tanga. We had a good meeting with that, and we share how we can have contribution for the religion men and the health. So it's a good example which we can share for the other countries who didn't beginning for that. So thank you very much, and we wish you all the best. We are behind you, and like it they say here, we'll communicate with our countries from now when we finish here, and I will be happy because I'll be received now with the minister like the diplomatic corps in Tanzania. Before concluding, let's pray for the good place which Tanzania promotes his country and his population, and good health for his presidents and others, and the successful of Dr. Faustin on that good place position, which will be good not only for Tanzania but also for Africa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma inna fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana min al-khayr fima a'tait, khususan Dr. Faustin min ahli Tanzania. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you very much.